Amen.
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 Basi nitamwomba kiongozi wangu kwa sababu roho ya unyenyekevu iko juu yangu. Nitaomba aombe kwa ajili ya neno machache ambayo tutaenda kuyasikia.
Amen.
Karibu kiongozi.
Baba, tunakuinua, tunasema asante mfalme mwema kwa ajili ya asubuhi njema ambayo imekupendeza tukanyage katika malango haya. Angalia, ni wakati mwingine tena umemleta mtumishi wako huyu anapoenda kusimama mbele yetu na kuyanena maneno, asinene ya kwake bali akanene yale ambayo umempa Jehova. Naomba Roho yako Mtakatifu akamtumie isivyo kawaida. Kila hila na kila roho ya hofu ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukamtumie isivyo kawaida sasa hii, na fahamu zetu Bwana zikapate utukufu wako. Tunakataa fahamu zetu kutangatanga, tunaomba ukakamate fahamu za watu wako, ukawatumie Bwana isivyo kawaida katika jina la Yesu Kristo, maana umesema neno langu likae kwa wingi ndani yenu. Naomba Bwana neno hili likakae na kutembea pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo namwachilia mbele zako. Amen.
Amen. Amen. Kwa wale wanaoandika, andika kufanyika zawadi kwa mtumishi wa Mungu. Kufanyika zawadi kwa mtumishi wa Mungu au baba wa kiroho. Amen.
Amen.
Kufanyika zawadi kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni baba yetu ambaye amepandwa mahali hapa. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ambaye amepandwa mahali hapa katika madhabahu ya mahali hapa. Baba yetu wa kiroho ni nani? Baba yetu wa kiroho ni utambulisho wetu, ni utambulisho wa kanisa. Amen.
Amen.
La mahali fulani. Kwa sababu tupo katika kanisa hili, tunaona baba yetu ni utambulisho wetu sisi.
Amen.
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 Baba yetu wa kiroho ni utambulisho wa kanisa. Amen.
Amen.
Tunapomuona baba huyu hapa, yani sisi ni utambulisho wenu nyie. Yani vile anavyoonekana baba yetu huyu ni utambulisho wenu nyie. Amen.
Amen.
Akionekana vibaya baba yetu, ina maana nyie na nyie pia mtaonekana ni vibaya. Si sawa? Akionekana ni mtumishi wa Mungu ambaye amesimama, ujue kwamba kuna watu nyuma ambao wanasukuma maono ya baba huyu ili kuweza kufanyaje? Kusimama. Amen. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe, yaani Mungu mwenyewe alimwachilia juu ya madhabahu ya mahali hapa. Si sawa?
Amen.
Kwa ajili yetu sisi hapa ambayo ni nyie ambao anawaongoza. Si sawa?
Amen.
Kwa baba yetu wa kiroho au mama yetu wa kiroho, msiwachukulie poa. Hawa ndio wamebeba hatima za maisha yetu. Hawa ndio wana direction kwamba sisi tunaelekea wapi, biashara zetu zinaelekea wapi, ufalme wetu sisi wa kiroho unaelekea wapi. Amen.
Amen.
Kwa tutambue uthamani wa baba na mama wa kiroho wa mahali hapa. Si sawa?
Amen.
Tutambue yaani uthamani wao. Tukitambua uthamani wa baba hawa, wa baba na mama huyu, ujue sisi tunaenda kuna sehemu Mungu anatupeleka. Si sawa?
Amen.
Yaani Mungu kuna sehemu atatupeleka kwa sababu tunatambua uthamani wa wazazi wetu hawa.
Amen.
Si sawa, watumishi wa Mungu?
Amen.
Tunaona kuna tabia mbalimbali ambazo mtu anafanyika kuwa zawadi kwa baba yake wa kiroho. Si sawa?
Amen.
Yaani mimi natamani kwamba wewe ufanyike kuwa zawadi kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama.
Amen.
Ukifanyika kuwa zawadi, hawa baba hawa watatamka baraka juu yenu. Maisha yenu hayawezi yakawa hivyo mnavyofikiria.
Amen.
Maisha yenu yatabadilika sana kwa sababu mnatambua uthamani wa wazazi hawa. Na ukitaka kutambua uthamani wa baba hawa, washike mkono kwenye huduma.
Amen.
Ukishika mkono kwenye huduma, ukiwa na roho ya utii na unyenyekevu, pale wanapotamani wewe uwepo, basi wewe uwepo. Anapokuja mahali hapa, anamwona labda katibu kila siku anakuja mahali hapa, labda anasafisha kanisa, labda anapanga viti. Baba kiroho hawezi kunyamaza kimya. Hawezi kunyamaza kimya juu ya katibu, juu ya mama yule. Lazima atatamka neno.
Amen.
Lazima atasema neno. Kwa tunapokuwa ni baraka kwa wazazi wetu hawa, lazima zile baraka ambao wanaziachilia lazima zitufikie. Lakini tukiwa na moyo wa nini, wa ukaidi, zile baraka ambazo zinaachiliwa mahali hapa zinawekewa ukuta. Baada ya kutufikia sisi zinakuwa zinaishia upande huu.
Amen.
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 Tukitambua namna ya kuwatunza hawa, waliokuwa na nyumba lazima watajenga. Sababu wameshika pindo la baba yao la kiroho kiuaminifu.
Amen.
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 Kwa hiyo Zawadi sana Mungu ametupatia.
Amen.
Hawa wazazi ni Mungu mwenyewe ametupatia.
Amen.
Alijua kwamba mahali hapa kuna madhabahu itajengwa. Mahali hapa atampanda Pastor John mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia nyie. Mkiwachukulia kwa anawaambia mtakuwa mnaenda mnarudi kanisani maisha. Kwa hiyo na tukianza kumchukulia baba huyu ni kawaida, nawaambieni hivi, zile baraka anazozitamka mahali hapa zitakuwa ni laana juu ya maisha yenu.
Amen.
Sasa tukaangalie tabia za mtu ambaye ni zawadi. Tabia ya kwanza inasema hivi: humsaidia na kumlinda baba wake wa kiroho. Humsaidia na kumlinda baba wa kiroho. Kwa nyie mpo mahali hapa kwa ajili ya kumsaidia kazi. Amen. Nimeona hapa amesema kwamba kuna ujenzi mahali hapa. Palipokuwa na michango mara nyingi shetani waga anaingiliaga kati. Sasa kila mtu anakuwa na upande wake. Wataanza wengine wa kuinuka wasema, mchungaji kila siku anasema michango, mara kanisa, mara sijui nini, mara sijui nini. Usiwe miongoni mwa wale ambao hawakubaliani na maono ya baba huyu. Yaani kuwa tena baba yetu anakuombea Mungu azidi kufungua milango ya biashara. Utakapokuja utakuwa unasema fanyaje? Tunaendelea na wewe utakuwa miongoni mwa kutoa hiyo michango.
Amen.
Si sawa?
Amen.
Kwa Mungu atusaidie tu watendakazi wazuri ndani ya kanisa.
Amen.
Tusiwe watu ambao tunaanza kuweka magugu ndani ya kanisa.
Amen.
Tukianza kuweka magugu ndani ya kanisa, kazi ya Mungu inakosa direction.
Amen.
Baada ya kwenda hivi itaenda hivi.
Amen.
Na mara nyingi sana watu waga wanasimama juu ya migongo ya watu. Ndio kitu ambacho ni kibaya sana. Kwamba fulani leo hajaonekana kanisani na mimi kesho nisiende kanisani. Fulani mimi nimechaguliwa kwenye uongozi kwa sababu mimi sitaki kutumika eneo lile, naanza kumwambia mchungaji mwenyewe amenilazimisha. Kitu ambacho ni kibaya ndani ya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tukiwa watenda kazi, hata kama unaona kwamba hii kazi mchungaji alionipa siwezi, mwambie Mungu, naomba nisaidie niweze kuifanya hii iwe furaha kwa ajili ya baba yangu.
Amen.
Na pia ajivunie kwamba nilikuwa na mtoto alikuwa hajui hata kuomba, lakini amepewa uongozi wa kina mama, ameufanya katika ubora wa uongozi. Alikuwa na watoto watatu, Mungu akamsaidia, ameenda kushuhudia huko, ameweka jeshi kubwa mama 20 hawa hapa.
Yeah.
Yaani nakwambia hivi, hawa kina baba hawa, mkitaka baraka ziendelee kumiminika, yani shika pindo. Shika pindo. Wengi hatujui kushika mapindo, ndio maana unakuta mambo yetu yanakuwepo pale pale. Tukishika pindo la baba huyu, fanya kazi ya Mungu kiuweledi. Kama wewe ni shemasi, basi fanya usafi safi. Usiwe na roho za manunguniko. Yaani usiwe na roho za manunguniko. Wewe njoo, kwa sababu baba akasema mimi ni shemasi, nitakuja nitafanya kazi mahali hapa, nikimaliza nitaenda zangu nyumbani. Si sawa? Kama wewe ni kiongozi wa vijana, nenda kashuhudie. Tena Mungu ameweka katikati. Huku kuna watu, huku kuna watu, kule kuna watu. Nendeni mkashuhudie kanisa la Bwana lijae.
Amen.
Mnapenda kuona, yaani kila siku mnaonana naonana nyewe wenyewe kwa nyie. Kwanza kazi ya Mungu haiwezi ikachangamka. Tunatamani watu wengine ambao wako kule, ambao wameshindikana, ambao ni wagonjwa, walevi, malaya, waingie mahali hapa ili kazi ya Mungu ianze kuchangamka.
Amen.
Yaani baba huyu akiona watu wanamiminika mahali hapa, aisee, wao wanaofanya kazi lazima ataomba kwa ajili ya maisha yako, na maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida.
Amen.
Si sawa, watumishi wa Mungu?
Amen.
Kwa kama umepewa kwenye idara fulani, sitegemei kwamba kusikia eti mtu anasema mimi siwezi kabisa. Watu wanavunja moyo. Unataka uvunjwe moyo na nani kama sio ni watu? Yaani tunapokutana watu zaidi ya wawili, lazima kuna wengine wavunja moyo, kuna wengine ni wambea, kuna wengine ni wazushi, kuna wengine ni watumishi wa Mungu. Wote unawaongoza. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa ajili ya watu. Kwa sababu hiyo kazi hajakupa yule anayekuvunja moyo. Hiyo kazi amekupa ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Na ukishindwa kuifanya utaitolea hesabu. Kwamba nilikupa kazi hii, je, uliifanyaje?
Amen.
Si sawa?
Amen.
Na naposema kwamba tunamlinda baba, tunamlinda baba kwa maombi. Yaani huyu bila maombi yenu nyie hawezi kusimama. Nyie bila kumsukuma baba kwa maombi hawezi kusonga mbele.
Nyumba ya mchungaji. Nawaambia hivi, yani wale wote ambao walipanga huduma mahali hapa, yani iishie hapa, haiwezi kuishi. Yani haiwezi kuishi hapa kwa sababu kuna wigo la maombi ambalo limefanyaje? Limezunguka. Lakini tukiwaambia njooni kwenye maombi hamfiki. Njooni kwenye ibada hamfiki. Mbona huko Mkitwa mnaenda? Mbona kwenye vikao vya sijui useme vya kijiji mbona mnaenda? Wama tuna vikoba, ukiambiwa usipeleke hela mchango utakataa kupeleka. Lazima utafanya juu chini mpaka hela ifanyaje? Iende. Na yani shetani anakuwa ni mjanja, anakuambia mtumishi wa Mungu. Kwenye vikoba wanasema usipokuja utatoa buku faini. Si sawa? Utatoa 1,000 nini?
Moja.
Faini. Au kwenye chama wakina mama. Lakini kule angalia anaenda kupanda nini? Unakuta kule anapanda shilingi 20,000, lakini kanisani anakuja na nini? 1,000. Mungu atusaidie kina mama. Wakina mama ndio nguzo ya kanisa kukua.
Amen.
Wakina mama ndio nguzo kusababisha kanisa la mahali hapa lionekane kwa watu, kwa wema, kwa kutamka vizuri kanisa la mahali hapa.
Amen.
Ndio maana mimi nasemaga hivi, nasemaga hata kanisani kwangu. Yaani kwa nini wewe unakuja wewe mwanamke peke yako kanisani? Huna mume, utasikia ni naye. Mbona mume wako hajaweza kumshuhudia kuja hapa? Tuliolewa jamani, tupunge mikono. Waume zenu wako wapi jamani? Baba watoto. Kwa nini wanakataa kuja hapa? Kuna mama mchungaji mwingine akasema hapana mama mchungaji, mimi nilifanya survey kwa watoto wangu wa kiroho, nikasema hapana, nitaenda kutembelea nyumba hadi nyumba. Tena alikuwa anatupa ushuhuda, tupo na kiongozi. Kwa nini kina mama hawaleti waume zao kanisani? Kumbe kuna ujeuri, kuna majibizano, kuna dharau. Yaani nakwambia nyumba imekuwa sijui niseme ni kitu gani. Anasema nyumba ya kwanza akasema amefika mchungaji na mama mchungaji. Mama anampokea mchungaji. Shalom baba. Ubarikiwe baba. Karibu sana. Yaani hili goti ambalo nimelipiga mahali hapa hata mume wake alijua. Yaani goti ambalo nimelipiga kwa baba wa kiroho hata mume wake ndani halijui na hajawahi kuliona maisha yake yote.
Kuja wakati anakuta mke wake yani haendani na anavyosali, lakini akiwa mnyenyekevu nasema mama naona nipeleke.
Lazima. Umeona? Nikasema Mungu wangu, nikasema na mimi nianze kufanya survey, nikasema hapana.
Amina.
Nitaenda kupata aibu, maana mtoto akionekana hana adabu tunasema kwamba ameiga kutoka kwa nani? Kwa mama. Nikasema siendi mimi hapa. Siendi.
Amina, amina.
Tena baba wa kiroho, karibu sana baba, mapokezi. Lakini ya mume wake amerudi, baba wa watu amechoka huko, si ajabu amebeba nduika huko, amechoka.
Amina, amina.
Amefika mahali pale, hey, baba yenu yule, kampokeni baba yenu, kampokeni. Watu wanakibanda kumpokea, amekuja. Habari, salama. Niko busy. Yaani huyu yule baba amekuja na nini, baba mfuata, baba akakufichia kazawadi kwa leo atakupa.
Hawezi.
Yaani mama umeingilia huko umetokea huko. Yaani watu huko hivi, umeingilia huko umetokea. Hata kusema kwamba mume wangu pole na kazi. Kazi ilikuwaje? Pole mume wangu. Za kazini huko. Pole jamani, pole. Kama anafanya kazi za biashara za kuuza vyombo, pole na wateja. Maana wateja wengine yaani wakorofi, wana maneno makali. Yaani Mungu ambaye anakuuzia huyu, na mimi niende nimfuate. Si baba nao anza kufanya ziara kwa kina mama. Yaani utakuta ni utokoro huko, nasema Mungu wangu sio nilianzaje. Tunasema mwanamke ni mshawishi. Yaani mwanamke ni mshawishi. Ukiwa na roho ya unyenyekevu, ukiwa na roho ya utii ndani yako, lazima uwe mshawishi kwa ajili ya mume wako. Lazima uwe mshawishi kwa mazingira unayoishi, kwa sababu wanakuona wewe ni mtumishi wa nini? Wa Mungu. Lakini mama maskini ya Mungu mwetu mwapa kazi wengine ambao hata hawaeleweki. Midomo yao inakopo yani ni ya kikorofi tu.
Amina.
Majibu yao huko yanakopo sio mazuri. Tabia zao huko mtaani atawaleta hao watu hapa kanisani. Wanasema Mungu wangu, mchungaji amepotea.
Ni kubwa.
Amen.
Litakuwa ni kubwa yaani pasipo kawaida. Amen.
Amen.
Kwa hawa kina baba wanahitaji utii. Kina baba hawa wanahitaji nini? Utii na roho ya unyenyekevu. Nikisema unyenyekevu sio kwamba mpaka unyenyekee mpaka ukae chini. Hapana. Kuna wengine ni wasanii, mchungaji. Wanajifanya ni wanyenyekevu sana, lakini mara wanaotupiga huko ni mazito yako hivi. Kwa hiyo ukiwa na roho ya unyenyekevu, ukiwa na roho ya utii, yaani nakwambia baba yako huyu atakupenda pia atakuthamini.
Amen.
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 Kwa hiyo wanahitaji utii kwenu. Wanahitaji msukume huduma. Sio kwamba mnasukuma huduma kwa maneno tu. Huduma mahali hapa inahitaji pesa, niwaambie. Yaani huduma mahali hapa mpaka ije ikue inahitaji pesa.
Amen.
Mbona mna maiki ngapi? Mbili. Si sawa?
Amen.
Kwa kuongezea maiki zingine si pesa?
Amen.
Si mbona kama madhabahu tujenga kazulia kale kazuri kazuri? Tukiweka nini zulia tunahitaji nini?
Pesa.
Tutaenda kuongea maneno. Tunaona bado vitu vyetu. Yaani nakwambia hivi, huduma mahali hapa inahitaji nini?
Pesa.
Kwa unapotoka nyumbani kwamba Mungu nisaidie, pia unamshirikisha na babako, baba niombee, nipate pesa kwa ajili yangu mimi na familia, pia nipate pesa kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu.
Amen.
Yaani kila kitu kinaenda kwa utaratibu.
Amen.
Wewe ukaenda duka la spika pale ukaanza kunena kwa lugha. Elo liko shada rabo sika sijui nini nini nini. Yaani hawezi kukupa spika bila hela.
Amen.
Tunataka kanisa tulikuwe.
Amen.
Tunatamani vitu vizuri.
Amen.
Na baba yetu mimi namjua anapenda vitu standard.
Amen.
Ukitaka mfurahishe huyu baba, nunueni vitu standard.
Amen.
Tena sio ya michango, mimi nakataga sana michango. Oh, mwenyekiti, sio katibu, sio inaletaga maneno sana. Wewe Mungu amekubariki hela yako pa. Nenda zako MWANJELWA, beba zako vitu vyako vitano, njoo navyo. Baba, baba, baba nimekuja naomba funguo. Tua. We nyendo. Baba akija sasa, ni nani huyu ameleta kiti? Ni nani? Mbona kama vile tofautiana na hivi? Ni nani huyu?
Amen.
Umeona? Na usipende kuonekana, maana kwa watu wengine ibada ndio inaendelea kubeba na maviti. Unataka uonekane kwamba ndio unafanya. Hiyo utafanya kwa muda mfupi sana, itakuvunja moyo.
Amen.
Ila ukifanya peke yako, wewe beba viti, si usitamani mchungaji saa nyingine akujue. Usitamani mama mchungaji saa nyingine ajue kama umeleta kitu hapa. Wewe kiache madhabahuni tu. Ha! We utashangaa baba akija hapa.
Amen.
I say hallelujah, hallelujah. Kuna malaika hapa wa Bwana. Kuna kitu kimefanyika hapa, sijui ni nani. Oh, liko shandarabosi.
Amen.
Yaani lazima atatamka maombi ya kitofauti.
Amen.
Yaani lazima atatamka maombi ya kitofauti.
Amen.
Mchungaji wangu waga anasema hivi. Pastor Wiseman anasemaga yani kuna maombi ambayo ya mtu ambaye anatumika na mtu ambaye hatumiki. Yaani kuna tofauti ya maombi. Yaani wewe kila siku mvivu, kanisani huonekani, kila siku baba watu anunue vocha akupigie. Halo, Baraka uko wapi mwanangu? Sijakuona mwanangu. Hujaonekana kanisani. Umeelewa? Ni mtu ambaye ni msumbufu, ina maana kama ni mzigo wa nani? Wa mchungaji. Na kuna yule mtu ambaye ni furaha ya babake, ni zawadi ya babake. Hata namna ya kuombea ni tofauti. Yaani hata namna ya kuombea ni tofauti. Kuna wakati mwingine unatamani yaani baba ashike kichwa hiki, yaani asitamani kutoka mahali hapa. Si sawa?
Amen.
Sio kwamba sijui, yaani wote ni watoto wake na pia wote anawapenda.
Amen.
Lakini kuna mtu ambaye anagusa moyo wa nani? Wa mchungaji. Lakini fikiria kwa kwenye maombi ya mtu mwingine sasa. Utashangaa. Akifika hapa anasema, oh, haleluya. Anajua akiomba huyu kwa ibada lazima alete. Mimi nikamwambia baba, hata kama ningoko ni mimi kweli nikuombeage wewe, hata soksi ya baba hajui kweli nikuombeage kweli. Yaani hata saa tu ya baba ya mtoto wake hajui baba. Atakuombeaje? Kila siku ni msumbufu. Hata sendo tu ya 5,000 ya mama hajui. Tena sisi kina mama ndo tuna nguvu ya maombi, niwaambie.
Amen.
Yaani tunaweza tukasababisha mabadiliko ya baba ya maombi. Sio, unanielewa?
Amen.
Yaani mabadiliko ya maombi ya baba yanatokana na mama. Maana sisi ni washawishi.
Si sawa?
Amen.
Nikikuona wewe ni jeuri, ni kiburi, uta baba na baba, tumuombe kwanza fulani. Atapinga baba? Hawezi kupinga, maana wanawake wana nguvu ya ushawishi.
Amen.
Wanawake wana nguvu ya ushawishi juu ya waume zao.
Amen.
Kwa hiyo natamani mahali hapa fanyika kuwa baraka juu ya baba yako, juu ya mama yako.
Amen.
Kwa watumishi wa Mungu nawaambia hivi, kuna siri kubwa ambayo imejificha ndani ya kina baba hao. Tukitamani kupata hiyo siri, tuwe wanyenyekevu, tuwe watii. Wanachokisema tunasema ndio baba, imeisha hiyo.
Amen.
Si sawa?
Amen.
Si sawa?
Amen.
Kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu waga wanakosea. Pia hawa ni binadamu kama si binadamu wengine.
Amen.
Kuna mara nyingine unakuta mtumishi hapa unaona kabisa baba hapa anapoelekea hapa amechemsha. Lakini akipata mtu ambaye ni zawadi, anasema hapana, najua baba pale amechemsha, lakini anaenda kwenye kona kwenda kumuombea baba yake.
Amen.
Kwamba Mungu msaidie, huyu ni baba yangu, akichemsha itakuwaje hatima za maisha ya watu wengine?
Amen.
Akipata aibu huyu baba itakuwaje? Sisi ambao tuko nyuma yake. Kwa tupate muda ambao ni mzuri kwa ajili ya kuwaombea hao. Hata kama wanakosea, hata kama unahubiri kuliko mchungaji, hata kama unatoa pepo 6, hata 10 na ngapi, lakini neema ya baba huyu baba ni tofauti.
Amen.
Akisema kwamba ubarikiwe na utabarikiwa.
Amen.
Akisema kwamba ni kulaani na atakulaani.
Amen.
Kwa sababu hao ni watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Kwa tuache midomo midomo, tuache kusengenya sengenya juu ya watumishi wa Mungu, tuache kuongea ongea. Yaani wacha msingi na kushauri mpendwa mwenzangu, ukiona mwingine anasema kinyume na mchungaji wa mahali hapa, mwambie hapana, na pia unamwekea na mikono na Mungu akusaidie.
Amen.
Amen.
Maana hiyo ni pepo.
Amen.
Yaani hilo ni pepo kabisa. Huwezi ukamsema baba yako vibaya, huwezi ukamsema mama yako vibaya, hata kama yeye ana mapungufu ya aina gani. Huyu ni mama, huyu ni baba. Yaani heshima inabakia pale pale.
Amen.
Ndio maana wanasema kwamba yani makosa yao hawa ni na Mungu mwenyewe. Basi.
Amen.
Mnasema kwamba wachungaji wanakuja hapa kusema yaani mbele yenu kwamba Mungu nisamehe, Mungu sijui nini. Yaani hawa wanaongea na Mungu mwenyewe. Kwa wewe haupaswi kuongea chochote. Kaa kimya. Hata kama kitu hujakielewa, kaa kimya, muombee mchungaji, muombee mama. Si sawa?
Amen.
Sawa? Kanisa litasonga mbele.
Amen.
Kanisa litakuwa. Si sawa?
Amen.
Si sawa tumishi wa Mungu?
Amina.
Yaani hata kama wewe ni mwalimu, hata kama ni mwinjilisti unasababisha watu kufika mahali hapa. Hata kama ni nabii, baba akikupa madhabahu hii unaanza kutabiri juu ya watu hawa. Lakini neema aliyoibeba baba yako ni ya kitofauti.
Amen.
Si sawa?
Amen.
Na tuna baba huyu. Yaani tuna baba huyu ambaye ni nani?
mmoja
Tunasikiliza maelekezo ya baba tu na mama ambaye ni msaidizi. Sawa?
Amen.
Isitokee kuonekana kwamba sijui labda mwingine ametoka sijui wapi wapi huko Igodima akasema kwa tunaelekea sisi huku. Kwamba baba amesema tuje Jumatano kuna maombi, unaambia Jumatano tunaenda kushuhudia watu. Hayo sio maono yako. Maono ni ya nani?
Amen.
Akisema ni maombi, wote tunakuja hapa. Akisema ni ibada, wote tunakusanyika hapa. Hauna sehemu nyingine sema nilikuwa natembelea wape. Yaani hao mambo ya kutembelea mpaka baba mwenyewe afanyaje? Akutume. Ndio maana watu wengine utasaingia wanaenda kutembea kwenye nyumba za washirika. Baada ya kupeleka neno wanaenda kupeleka maneno. Watu wanajikuta wanavunjika moyo. Wanaona Mungu mahali hapa hamna. Unaona kanisa saa nyingine halijai. Saa nyingine mimi nasemaga wamama tukipona hapa kanisa linaenda kujaa sana.
Amen.
Sawa? Amen. Tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 15.
5 Biblia inasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Hapo hapo.
Anasema hivi, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo. Kama kuna mchungaji atakuja kuhubiri hapa, yaani baba yenu atabakia kuwa ni huyu.
Mmoja.
Hata kama akija kanisa lote litadondoka chini. Hata kama mnaona kuna upako ambao sio wa kawaida mahali hapa, lakini baba yenu ana upako zaidi ya yule mtu aliyokuja.
Amen.
Msithamini upako wa mtu mwingine kuliko baba yenu.
Amen.
Huyu ndo anajua kabisa hapa huyu anaelekea vipi, maendeleo yake ya kiroho yanaelekea vipi, yanaenda kunyamaza, yanaenda kuchipua. Huyu ndo anajua kabisa kwamba huyu biashara yake inaenda vipi. Niombee kwenye biashara, niombee kwenye ndoa, niombee kwenye, yaani huyu ndo anajua direction ya maisha yenu nyie.
Amina.
Amen.
Kwa baba yenu atabakia kuwa ni huyu
Mmoja.
Moja.
na mama pia atabakia kuwa ni huyu.
Mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo tuwaheshimu.
Amen.
Amina.
Tushike mikoba ya hawa watu. Tushike mikoba ya hawa watu.
Amen.
Si sawa?
Amen.
Na pia usiruhusu mtu yote aseme nini vibaya juu ya nini? Ya madhabahu, juu ya baba yenu, ya mama yenu. Msiruhusu. Si sawa?
Amen.
Si sawa wapendwa?
Amen.
Amina.
Twende kuangalia kitu kipengele kingine. Yaani ukitaka kufanyika baraka, mona, mlinde kwa sehemu ya mahitaji ya kimwili. Mlinde baba yako kwa sehemu ya mahitaji ya nini? Ya kimwili. Hapa ndo pagumu sana. Hapa ndo pagumu sana. Lakini mimi nashukuru sana kwa upande wa RGC. Yaani baba anapopandwa sehemu anakuwa na watoto. Wale watoto wanakuwa na utaratibu wao ambao wanajiwekea ya kwamba kila mwezi lazima tuende tukagonge nyumba ya nani? Ya baba. Kujua baba yetu anaishije. Si sawa? Maana huyu ndo anakesha kwa ajili ya roho zetu. Huyu ndo anakesha kwa ajili ya kazi zetu. Hafanyi kazi. Mchungaji anafanya kazi?
Hapana.
Anakula nini sasa? Anakula nini mchungaji? Kama yeye anapanda vya rohoni, lazima sisi vya mwili lazima tuvipande nini? Kwa mtumishi wa Mungu. Si sawa?
Amen.
Yaani kama yeye anatuhudumia vya rohoni, na pia ni haki yao kupata hivyo vya mwilini. Ni haki yao. Kuna mstari umenipotea pasta. Anasema hivi, yaani mtu akiwa na ujira wa kufanyaje? Wa kuhubiri katika madhabahu. Yaani nyie lazima mpeleke kwa ajili ya nini? Ya kumtunza. Tunakuwa na wachungaji, wachungaji waga wasemaje? Si sawa?
Amen.
Wachungaji huwa hawasemi na hawajatuita hapa kwa ajili ya kusema. Lazima sisi tunapofika mahali hapa, lazima tuwainue nyie kina mama, tuwainue kina baba, kina vijana mahali hapa. Mjue thamani ya huyu baba.
Amen.
Kina baba hawa saa nyingine wanatusahau hata kwenye maombi. Hata familia yake sidhani kuna wakati mwingine anaisahau. Mimi kuna siku nilishuhudia mtumishi wa Mungu, baba, yani anaombea kanisa, anaombea viongozi wake, wale wote wenye mahitaji, wale wote si wenye shida mbalimbali. Baada ya pale akasema amen. Sawa? Kwa akili yao hawa wote ipo kwenu nyie. Kuna wakati hata sisi wenyewe hawatuombei. Kuna wakati mwingine hata watoto wetu hawaombei. Kwa hiyo ndio una kazi ya kuombea sasa sisi hapa. Kina mama, nyumba ya mchungaji. Umeelewa? Kwa sababu hawa, yani huyu amebezi kwenu.
Amen.
Kama mbezi kwenu, lazima vya mwili lazima tuvipeleke kwake.
Amen.
Fikiria amefunga baba wa watu labda siku mbili. Amefunga siku mbili, yamkini hata sukari pale nyumbani hamna. Amefunga kwa ajili ya kina nani?
Kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu.
Lazima tupeleke. Kwamba baba pamoja na kufunga lazima tuongeze kiki. Tuongeze kiki ya maombi. Baba, sukari hii hapa, mkate huu hapa. Baba kazana, tuombee. Siku nyingine nikija nisije kama nilivyokuja hivi.
Amen.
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 Amina.
Kwa hiyo ukitamani sana kumbariki baba yako, lazima baba atamke baraka juu yako. Si sawa?
Amen.
Yaani lazima baba atamke baraka. Yaani katika vitu ambavyo vinavyosumbua kanisa, unakuta watu wengi tukikutana kanisani, tunakutana tena kanisani. Wanaishije hao? Wanakula, wana mavazi, Watu wameenda shule, Wamepanga labda kodi. Jamani aisee, kuna wakati mwingine unawaza unasema bwana ningeopo mama mchungaji wa Moraviani. Maana kule kuna posho. Sasa hawa si wachungaji wa mshahara, hawa ni jukumu lenu nyie kuwatunza.
Amina. Amen.
Amen.
Si sawa?
Za watu. Na mkifanikiwa hivyo, naambia yani baba ataomba yani wimbo mpya juu ya maisha yenu.
Amina, amina.
Mkifanikiwa hivyo, yani jua kwamba sitaki kuchangamana na mtu. Nimepata debe la mtambo, yani mna neema. Mna karibu na Kabwe, mchele upo, nguo zipo, yani kila kitu, hata mtumii nauli. Kuliko sisi kule kwetu mpaka apange nauli ya kwenda na ya kurudi. Alafu asikutane na jua. Lazima anywe ka Pepsi. Lakini hapa tu ni unatembea, Hebu fanyeni baba yenu afurahi.
Amen.
Amina.
Fanyeni mama yenu afurahi.
Amen.
Amen.
Kama hamna utaratibu wa kupeleka vyakula, muanze sasa. Kwamba kila wiki lazima tuiguse madhabahu.
Amen.
Amen.
Kila wiki lazima tuguse madhabahu.
Amina.
Kama kule KKT sijui nini, baba akimaliza kusema neno, wana chombo cha sadaka kwa ajili ya neno. Nyie hapa mna chombo cha sadaka kwa ajili ya neno?
Amina.
Hamna. Kwa anaondokaje baba? Yaani wanamshukuru kwamba baba, neno lako la leo limenigusa, limeniinua. Naenda kusali kuanzia Jumatatu. Sadaka yangu. Kwa kitoka pale baba anaweza kukutanua tu baba. Anasema hapana, hapana, hapana. Hawa watu kama kuna vizuizi viende vikaachie.
Amen.
Amen.
Kama kuna mahali wamefunga biashara iende ikaachie. Kwa sababu unamsupport, unampa nguvu ya kusema neno.
Amina.
Sababisheni baba aseme neno juu ya maisha yenu.
Amen.
Na neno haliendi hivi hivi tu.
Amen.
Unapokutana na baba mwambie baba, nimekufurahia, lakini baba watu wana hela. Wewe unampaje baba yako mikono haina kitu? Wewe. Yaani testini hivyo ninavyowaambia, muone kama baraka za mbingu hazijafunguka kwa ajili ya maisha yenu.
Amen.
Fanyeni hivyo wapendwa. Ndio maana kwetu kule wanafanya, ndio maana mimi nikasema hapana, hizi baraka niswage nakula peke yangu.
Amen.
Mimi kwangu ana utaratibu, kila wiki lazima aguse madhabahu. Haijalishi kuja na sabuni sijui katoni ngapi, haijalishi kuja na sukari tu au na mchele tu, haijalishi na chumvi na viberiti, haijalishi.
Amen.
Maadamu wamekuja wanataka kufanyaje? Kusalimia madhabahu.
Amen.
Akachungulia kule, tunachungulia nyumba mama, kuna mapungufu gani tuambie tufanye? Maana nyumba ya mchungaji inatakiwa ina utele. Yaani iwe na utele kwa sababu sio tu ni nyie.
Amen.
Yaani hata hapa kote wanajua kwamba ni watumishi wa Mungu. Ni wakati wa watu wanaweza kupiga hodi hodi. Tunahitaji msaada, tunahitaji unga.
Amen.
Bora uwepo sasa. Sasa usipokuwepo bora sasa yani atasema umeisha. Mimi kuna siku moja hivi mtumishi wa Mungu naongea kwenye madhabahu hii. Kipindi naanza huduma, ndio naanza huduma. Kuna siku sina hata unga. Sina hata mchele, sina kitu. Niko kwenye hali ngumu sana. Nashangaa odi. Tena alikuja dada mwenyewe anaonekana kama tu sijui ni mlevi, mlevi mwenyewe sikumuelewa.
Amina.
Odi mama, nikaambia karibu. Akasema mama, shikamoo. Kaambia marahaba mwanangu, karibu ndani. Nikajua anataka maombi. Akasema mama, ameingia ndani ameshikilia na huku kitu. Sikujua kama nikajua tu ni mikono imekaa hivi. Kumbe ameshika kibakuli. Anataka unga. Niliumia. Nitameta na kulia. Nikasema Mungu wangu nafanyaje hili? Mbona nijaribu zito, nifanyaje? Anaambia naomba unga mama. Mboga nimepata, ila unga tu ndo sina. Nikasema kaambia usijali, usijali kabisa. Ngoja nikakuchukulie. Unga haukai humu ndani, unakaa huku vyumba vya chini. Kumbe maskini na Mungu, kumbe kule vyumba vya chini hamna unga. Nikatoka kiki kiki kiki, nakutana na mtoto. We njoo njoo njoo. Kanunua unga kilo moja. Kimbia kimbia kimbia. Akakimbia yule mtoto. Ameenda kuleta unga. Ina maana hapo unacheza na akili ya yule mtoto. Hapa sasa hivi atakuwa amefika.
Amina.
Amefika wapi? Amefika wapi? Amefika wapi? Amefika wapi? Niliposikia tu geti limeguswa. Huku naenda kumpikisha pikisha stori za mbili tatu za mambo ya Mungu. Kaambia usijali, tutaenda kuchukulia huko chini nakuletea, haina shida. Nikatoka nikachukua ule unga, nikafanya nimeweka kwenye nanilia ndio nikampelekea. Akasema asante mama, asante mama. Maana hapa ndo makimbilio yetu. Maana ni hapa tukija shida zetu zinaisha. Kumbe nimetoa hela ndani hapo, hamna taunga.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Tunaumia wazazi wenu niwaambieni.
Amen.
Amen.
Pengine kwa wakati mwingine tunaibika.
Tunaibika. Ufanye nini sasa? Utamwambia kwamba sina unga, wakati Pastor Wiseman yuko mahali pale, anajua kabisa tukiingia tunapata maombi, tunapata chakula, tunapata kila kitu hapa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusichoke kufanya kwenye nyumba ya Mungu.
Amina, amina.
Tusichoke kufanya kwenye nyumba ya Mungu. Kwa sababu mkifanya, mama akiona tu unga anasema wabarikiwa wakina mama.
Amen.
Akishika mchele anasema oh haleluya, biashara zao zikastawi. Akishika mafuta anasema oh vijana wapate kazi hata ambao hawana kazi.
Amen.
Anajua kabisa wanafanyika kuwa baraka. Maana anawaombea huyu baba. Kuna wakati mwingine hauna kazi, baba anaomba mpaka unapata kazi. Matokeo yake sasa unamwacha matako baba wa watu. Hata kumwambia baba asante kwa kani kwenye hiki kile ulichokiomba nimefanikiwa hiki.